Hakika we ni Mungu
wa vyote.
Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda.
Jehova,
Hakika tumeona,
tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu mno.
Baba kweli, Na umetutoa mbali kweli,
Umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee
Mungu chini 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 yao watu,
chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Mungu Na tutakusifu
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima,
Baba
Karibuni wapendwa katika ibada hii ya siku ya Bwana ya pili baada ya ufunuo, siku ambapo pia tutashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika uzuri wa utakatifu wake, na tuianze ibada hii tukiliitia jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusome pamoja Zaburi ya siku, Zaburi ile ya 65 mstari wa kwanza hadi wa sita, tutasoma kupokezana. Ee Mungu, sifa za kulaini katika Sayuni, na kwako wewe itaondolewa na dhimu. Ingawa maovu mengi yanamshinda, wewe unayafunika maasi yetu. Kwa mambo ya kutisha utatujibu. Katika haki, ee Mungu wa wokovu wetu, wewe uliye tumaini la miisho yote ya dunia na la bahari iliyo mbali sana. Kae tumsifu Mungu, imba wimbo namba ya 219.
Tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumungamie Mungu dhambi zetu. Pia ungamo lile la kwanza, ukurasa wa 251 kwa 334.
Nikaistahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya.
Ungamo hili ikiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili yake Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo na kutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi tuchangamke tumwimbie Mungu nyimbo za sifa.
Tofauti na Zaburi ile ya majira ya Epifania na siku zinazofuata, ukurasa wa 283 kwa 380. Zaburi ya siku ya ufunuo wa Epifania na majira yanayofuata. Tazama Bwana mtawala amekuja.
Bila fedha na bila thamani. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, uyatawalaye yaliyomo duniani, uzisikie kwa rehema zako dua za watu wako na kutujalia amani siku zetu zote, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sharika, tukae tupokee wimbo kutoka kwa kwaya ya wanawake.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Heri, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Matunda ndani yake, matunda ndani yake, matunda yatabarikiwa vema. Na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe, na Mungu atamfungulia mlango. Matunda ndani yake, matunda ndani yake, matunda yatabarikiwa vema. Na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe, na Mungu atamfungulia mlango. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Matunda ndani yake, matunda ndani yake, matunda yatabarikiwa vema. Na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe, na Mungu atamfungulia mlango. Matunda ndani yake, matunda ndani yake, matunda yatabarikiwa vema. Na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe, na Mungu atamfungulia mlango.
Inapatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Mathayo Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 5 hadi wa 13, na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukiwa tumesimama tuunganishe na Wakristo wote wa ulimwenguni kiri imani inayotoka pamoja, imani ya mitume. Na mwamini Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa na Pontio Pilato, akasulubiwa, Haya kuwa tu hivyo, na baada ya wimbo huo tutapokea matangazo ya ushirika.
Unijalie imani nipate shika neno lako, imani izidi moyoni, nipate kuona ya mbingu, nipate kuona tajiri wako tu, zidi imani, nipate kuona tajiri wako tu, zidi imani. Japo yeye ni mfalme, alijishusha chini, akaacha enzi yake aje kutukomboa, aonyesha pendo lake lililo la ajabu, katuachia amani sote tulio wake. Ni Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliyewambwa mtini, sasa yu juu mbinguni atawala milele. Ni Yesu, Yesu mwana wa Mungu aliyewambwa mtini, sasa yu juu mbinguni atawala milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ifuatayo ni matangazo ya ushirika Moshi Mjini, siku ya Bwana ya kwanza baada ya ufunuo, leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Heri mtu yule akuchaguaye na kukuadibisha akae nyumbani mwako, na tushibe wema wa nyumba yako, patakatifu pa hekalu lako. Zaburi ile ya 65 mstari wa 4. Karibuni Wakristo wote waliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 hapa kanisa kuu. Tangazo la pili. Leo Wakristo wa kanisa kuu na kanisa la zamani tutashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo katika ibada zote, lakini kila mtu ajioje mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 28. Tangazo la tatu a, tunaendelea kuandikisha wanafunzi wapya wa kipaimara kwa mwaka wa 2023-2024. Wazazi na walezi walete majina ofisini wakiwa na vyeti hizo na utambulisho kutoka kwa wazee wake wa kanisa au kiongozi wa jumuiya. Wakristo wote tunakaribishwa kwenye kikundi cha masifu ya asubuhi, yaani morning glory, kila siku muda ni kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 1 asubuhi.
Zaidi Mungu ameendelea kutupa marafiki, kaka na dada katika Kristo, na kila mmoja anaye jirani yake. Nikuombe mkaribishe jirani yako, mpe zawadi ya tabasamu, mwambie nakupenda na Yesu anakupenda. Karibu kwenye ibada ya leo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tuwakaribishe kwenye kipindi cha asubuhi, masifu ya asubuhi, morning glory, kila siku kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 1. Hiyo tukaanza pamoja na Bwana. Baada ya hapo kwenda kwenye majukumu yetu. Tutunza muda vizuri kuanzia saa 12 mpaka saa 1 kasoro dakika 5 au 10 hivi tutakuwa tumemaliza. Kwa kila mmoja atakuwa anakwenda kwenye majukumu yake. Haleluya.
Wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapolisikia neno la Mungu. Leo tumeandaliwa neno kutoka kitabu cha Zaburi 127, tutaisoma yote. Zaburi ya 127 tutaisoma yote, na ninawaomba wote tusome maneno haya. Zaburi ya 127. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana ujanani. Heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Amen. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutupa kibali cha kufika katika nyumba yako ili useme nasi. Tumekuja na mizigo, tumelemewa, tumekuja na magonjwa, tumekuja na mahangaiko. Tunahitaji kutulizwa na neno lako. Mungu, watoto wako wamefungua mioyo yao ili neno lako likawamulikie, neno lako likawatie moyo, neno lako likawaongezee matumaini. Naomba e Mungu usiwaache. Wanataka kula na kunywa madhabahuni pako. Sasa Mungu, na mimi mtumishi wako niliosimama mbele yako, naomba unifanye kama chombo chako, uweke maneno yako kinywani mwangu, ninene yaliyo yako. E Mungu, useme na watu wako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo kila wakati anajishughulisha na mambo yetu, anajishughulisha na maisha yetu. Na leo tunaongozwa na kichwa kinachosema nyumba zetu hubarikiwa na Mungu. Naomba urudie, nyumba zetu hubarikiwa na Mungu. Hakika nyumba yako na nyumba yangu tunapata baraka kutoka kwa Mungu. Tunaposema nyumba katika wazo la wiki hii ni kwa maana ya familia au jamii ambamo watu wanaishi. Katika familia au katika nyumba zetu tuna watu wa jinsia tofauti tofauti, wa kike na wa kiume, lakini pia kuna watu wa umri tofauti, kuna wakubwa, wadogo, wazee, lakini pia tuna watu wenye majukumu tofauti. Tuna baba, tuna mama, tuna watoto au wazazi na watoto, kuna ndugu, kuna marafiki. Katika familia hizi zetu ni taasisi ambayo ni ya msingi kabisa iliyoanzishwa na Mungu mwenyewe. Ziko baraka tele ambazo Mungu anazikusudia au alizikusudia kwa watu wake tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Ndiyo maana toka kabisa kitabu cha Mwanzo 1:28, mara tu baada ya kumuumba mtu mke na mtu mume, aliwabarikia akawaambia, zaeni zaeni mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa baraka tulizipata tu mwanzo wa kuumbwa kwa mwanadamu. Wapendwa watu wa Mungu, ukirudi kwenye somo letu, mtunzi wa Zaburi hii ya 127 anasadikiwa kuwa Mfalme Suleimani mwenyewe. Anasema kuwa baraka au ulinzi na msaada yakinifu katika familia zetu, kama tulivyosema, unatoka kwa Bwana mwenyewe, na anasema mambo kadha wa kadha, na tutaangalia matatu makubwa. Tutaangalia mambo ya kujenga familia zetu na Bwana, lakini pia tutaangalia ulinzi wetu kulinda na Bwana, lakini pia tutaangalia baraka mbalimbali Mungu anazotupa zikiwemo watoto katika familia zetu. Wapendwa watu wa Mungu, kama tulivyosoma, anaanza kusema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Maana yake ni nini? Tunahimizwa kuwa kila kitu, kila tendo na kila wazo kuanza na nani? Kuanza na Bwana. Mungu ni msingi wa kila tufanyalo kwa neno au kwa tendo. Kwa maneno mengine, msaada wangu au msaada wetu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Bila Mungu, bila kumshirikisha Mungu, kazi zetu ni bure, kazi zetu ni ubatili, kazi zetu ni mahangaiko. Wapendwa watu wa Mungu, ili nyumba zetu zipate baraka, kama nilivyosema, muhimu kufanya kazi. Hakatazwa kufanya kazi. Mungu hajakataza kufanya kazi, lakini kuna watu wanafikiri baraka zitakuja yenyewe. Hapana, ni lazima tufanye kazi, lakini ni lazima tuweke mipango na kuitekeleza. Yapo mambo mengi ambayo naamini mimi na wewe tumeyaweka ili tuyafanye na kuyatekeleza katika mwaka huu 2023. Kuna mambo ya kiroho, mchungaji alikuwa anahimiza wanawake tuimbe kwaya. Hayo ni mambo ya kiroho. Bila shaka na wanaume kuna kwaya ya wanaume, lakini pia kuna kwaya ya vijana. Hayo ni mambo ya nini? Ya kiroho. Lakini pia tunakumbushwa kumtumikia Mungu, kuja kufanya usafi katika nyumba ya Mungu. Hayo ni mambo ya kiroho. Lakini pia kuna mambo ya kiuchumi, maana yake kuna miradi mbalimbali ambayo mimi na wewe tumeiweka kufanya mwaka huu. Lakini pia kuna mambo ya kijamii, kusaidia wahitaji. Hakika umeyaweka katika mipango yako ya mwaka huu. Mambo haya yote tutambue kwamba mwezeshaji mkuu ni Mungu mwenyewe aliye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akiwekwa nje ya mipango hii ni kupoteza muda, tutafeli, hatutafika popote. Katika waraka wa Waebrania 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Tunatengeneza kama wanadamu, lakini aliyetengeneza zaidi ni Mungu. Waebrania 3:4. Ukijua jambo hilo, usithubutu kuanza kitu chochote bila Mungu. Mwambie mwenzako, usithubutu kuanza kitu chochote bila Mungu. Wapendwa wazazi, mwaka huu tunapeleka watoto shule, si ndio? Uliwahi kuomba Mungu akupe shule nzuri kwa ajili ya kusomesha mtoto wako, au ulisikia tu kwenye matangazo kwamba kuna shule imepata division 1, hamna zero, unaenda huko? Uliwahi kuomba ili Mungu akupe shule sahihi ambayo itamfundisha mtoto wake kiakili, lakini pia kiroho na kimaadili? Ulifanya hivyo? Wanafunzi tunapoenda masomoni, kabla ya mambo yote tunakumbuka kuomba na kuanza na Bwana. Tunapoanza mahusiano kama vijana, kupata marafiki ambao labda watakuwa wenzi wetu wa maisha, je, tunaanza na Bwana? Tunaomba kwanza? Hilo swali niliwahi kuliuliza. Je, uliwahi kuombea mke au mume wako ambaye atakuoa? Kuna watu walinyosha. Naomba na leo hebu mnyoshe wale walioomba kabla hawajachumbia. Mpo au hampo? Kama mpo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tuna biashara. Kuna watu wanafanya biashara kwa sababu tu wameona jirani ameanzisha biashara. Unauza machungwa kwa sababu wengine wanauza machungwa. Je, umewahi kuombea mradi wako au biashara yako kabla ya kuianza, au umefuata mkumbo tu? Neno la Mungu linatukumbusha kufanyaje? Kuanza na Bwana. Je, tunapoenda kulima, kabla hatujaweka mbegu chini, tunaanza na Bwana. Unajua mara nyingi kujenga, unaweza kuita mchungaji, hebu mchungaji, na nyumba yangu, nina gari langu, hebu niwekee mikono. Lakini tunapoenda mashambani, tunapoenda shambani, kabla hatujaweka mbegu chini, tunamwita Bwana ili tuanze na Bwana. Ni mambo ya kufanya tunapoanza mwaka huu, wapendwa watu wa Mungu. Asipoijenga elimu Bwana, asipoijenga familia Bwana, asipojenga biashara yako, hata kama ni ile ya kufuga kuku, Bwana asipoanza, wafanyao kazi hizo wafanya kazi bure. Wapendwa watu wa Mungu, Mithali 16 mstari wa 3, kama una Biblia yako unajua kwamba mimi napenda tuende kwa pamoja. Mithali 16 mstari wa 3, naomba tusome wote. Mithali 16 mstari wa 3. Upo? Kama upo naomba unipungie. Tusome wote. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako Tika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkabidhi Bwana hata kile kimradi chako unachosema ni kidogo. Amesema kazi zako na mawazo yako Mungu atafanyaje? Atayathibitisha. Na kuna Zaburi tunayoipenda sana na tuifahamu kwa kichwa, Zaburi ile ya 37 mstari wa 5. Naomba usifungue Biblia maana unafahamu. Kama wewe ni msharika, ni Mkristo, kama ufahamu mstari utashangaa. Hebu tuuseme kwa kichwa. Zaburi ya 37 mstari wa 5. Umkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini, naye atafanyaje? Atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi ndoa yako, mkabidhi watoto wako, mkabidhi biashara yako, mkabidhi utumishi wako, mkabidhi kazi yako unayoifanya kila siku, na yeye amefanyaje? Atafanya. Jambo lingine ambalo nimelisema tutaliangalia ni kulinda na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kulinda na nani? Kulinda na Bwana. Neno la Mungu linasema ule mstari tuliousoma, Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Wapendwa watu wa Mungu, huwezi kulinda kitu ambacho hakipo. Maana yake ni nini? Unalinda au unatunza kile ambacho umeshajenga, umeshakianzisha, si ndio? Ndio maana ukishajenga nyumba yako ni lazima uhakikishe usalama wake, na Mungu hajakukataza kukesha. Anasema ukeshe, lakini ukeshe na nani? Na Bwana. Kama tunataka msaada na baraka na utunzaji wa Mungu katika nyumba zetu, katika maisha yetu, sio kuanza na Bwana tu, ni pamoja na kuendelea kutembea naye na kumshirikisha kila hatua tunazozifikia na kuzipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kujenga nyumba, basi kuanza na Bwana ni kuweka msingi, lakini pia kuna kujenga kuta. Mshirikishe Bwana unapofika kujenga kuta za nyumba yako, kuna kupaua, kuna kuezeka, kuna kumalizia, finishing. Kila hatua Mungu anapaswa kuhusika. Na tunajua sisi wajenzi, baada ya ujenzi sasa hivi tunafanya mambo ya kisasa. Baada ya kujenga lazima uweke wale wenye pesa zao au uwezo, anaweka nini? CCTV kamera, si ndio? Hiyo ni mambo ya kulinda. Lakini wengine wanaajiri kampuni. Hata hapa tuna kampuni na bunduki wanazo, lakini tunajenga kuta ndefu na tunakuweka waya wa umeme, si ndio? Hiyo ni mambo ya ulinzi. Lakini tambua, wapendwa watu wa Mungu, hivyo vitu vina kikomo chake, maana yule mlinzi ni mwanadamu. Kweli si kweli? Wakati mwingine unaweza kumwamsha mlinzi amelala nini? Usingizi. Lakini vyuma hivyo au vyombo hivyo vinaweza kuharibika. Kama umeme haupo, CCTV kama itafanya kazi? Haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo kila kitu kina kikomo chake, lakini yupo Mungu ambaye halali wala halali usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yanathibitishwa katika Zaburi ya 121. Hebu soma Biblia yako mstari wa 4 hadi wa 8. Zaburi ya 121 mstari wa 4, tusome wote. Naam, hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Haleluya! Wapendwa watu wa Mungu, hiyo ni kweli. Hayo ndiyo marupurupu ya kumkaribisha Bwana awe mlinzi, ahakikishe usalama. Tunakumbuka sisi mwaka ule 2020, si ndio? Watu zile nchi kubwa ziweka ulinzi, zikahakikisha afya bila Mungu, zina mashine na vyombo vikubwa, vina jeshi kubwa, lakini hawakujua kwamba kumbe hata kirusi kinaweza kikapita katika hewa ya kupumulia, si ndio? Walishangaa imekuwaje? Kwa sababu tunafanya kwa juhudi zetu bila Mungu, lakini tukiwa na Mungu ndiye mlinzi wetu kama alivyotuhakikishia. Changamoto tunazokutana nazo katika maisha haya, wengi tunaanza na Bwana, lakini baadaye tunamwachia njiani. Tunatembea wenyewe, tunatumia juhudi zetu wenyewe, ujanja wetu, na tunafeli maisha. Tunapigwa na jua mchana, tunapigwa na mwezi usiku. Mungu hawezi kutulinda na mabaya, mabaya yanatupata.
Zipo ndoa nyingi zilizoanza pa madhabahuni, kweli si kweli? Wakaanza na Bwana, lakini siku zinavyosogea Mungu anaachwa. Zipo katika migogoro, ziko kwenye magomvi. Leo tunakumbushwa ndoa zetu tuzirudishe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuna vijana wetu walianza na Bwana kwenye kipaimara, lakini baada ya kipaimara wanaporudi nyumbani, mara nyingi tunawachanganyia changanyia, si ndio? Kwenye zile sherehe zetu tunaanza kuondoa Bwana taratibu taratibu. Wako vijana waliokuja 100, lakini ukiangalia wako wapi? Kila mwaka tunabariki, wanakuja kukataa shetani, wanaanza na Bwana katika ujana wao, lakini siku zinavyosogea Mungu anaachwa. Nakumbuka kule Njoro niliwahi kuzika mtoto ambaye alibarikiwa kipaimara, lakini baada tu ya mwaka mmoja akatumiwa na majambazi. Yule mtoto akauliwa, maana alikuwa anatumiwa kama kipanya kuingia kwenye dirisha, akauliwa akafa akiwa katika uhalifu wa wizi. Ni jambo la kusikitisha. Wa vijana wetu tuanze na Bwana, tuendelee na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ziko biashara nyingi, miradi mingi tumeianza vizuri, lakini tukatembea kwa juhudi zetu. Mungu leo anatukumbusha ni lazima tuendelee kufanya na nani? Na Bwana. Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Wapenda watu wa Mungu, usalama wetu uko katika Mungu. Ukisoma Yohana 15:5, Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Kwa maana nyingine, usalama wetu wa kweli ni kukaa ndani ya Yesu. Muulize mwenzako, uko ndani ya Yesu? Amekwambiaje? Yuko ndani ya Yesu. Haleluya! Kama kila mtu yuko ndani ya Yesu, tuna uhakika wa usalama. Kama uko nje ya Yesu, una jambo la kufanya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndoa yako iko nje ya Yesu, una jambo la kufanya. Mtu mmoja mmoja, kama hauko ndani ya Yesu, una jambo la kufanya siku ya leo. Wapenda watu wa Mungu, mtunzi wa wimbo wa 420, naomba ufungue kitabu chako cha nyimbo, anasema mambo kadha wa kadha katika usalama wetu katika Bwana. 420 fungu la kwanza anasema ni salama mkononi mwake Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake. Fungu la pili anasema hunishika mikononi mwake, nina amani pendoni mwake, Mungu anitoa shaka zote katika mkono wake. Fungu la tatu anasema anilinda wala haniachi, pendo lake wala halifichi, atanipa nguvu siku zote katika mkono wake. Naomba tuimbe.
Wapendwa watu wa Mungu, tukianza na Bwana, tukijenga na Bwana, tukalinda kukesha na Bwana, Mungu ametuhakikishia kubariki na kutunza nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Zipo baraka nyingi ambazo Mungu ametupa. Amekupa uhai. Kuna watu wameshapita, lakini wewe uko hai mpaka leo. Amekupa hewa ya kupumua bure, hulipii chochote, lakini amekupa afya, amekupa mwenzi, amekupa marafiki. Mwimba Zaburi anaongeza katika mstari wa 3, anasema na wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Ametupa na zawadi ya watoto. Wapendwa watu wa Mungu, ni wajibu wangu kama mzazi au mlezi kuwajibika kwanza kupokea zawadi hii ambayo Mungu ametupa. Kuna waliojaliwa ambao hawakujaliwa, lakini watoto ni watoto, sio lazima watoto kwenye tumbo lako. Kuna wengi nawapitia katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Una wajibu wa kuwalea na kuwaelekeza, lakini kazi hiyo hutaiweza. Ni lazima umkaribishe Mungu, ukalee na nani? Ukalee na Bwana. Wapendwa watu wa Mungu, unapaswa kuwapa maarifa na kuwafunza na kuwaelekeza. Kuna wimbi ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa sasa. Ni lazima watoto wako wajue. Kuanzia utotoni, andika katika akili ya mtoto. Ni karatasi iliyo wazi ambayo mzazi au mlezi anatakiwa kuandika mambo mazuri. Tamkia mtoto wako baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na kila siku kulaani watoto. Watoto ni baraka, sio laana wala sio mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku mwambie mtoto wako wewe ni baraka, sio mzigo. Lazima tutamke kila siku baraka. Na mwimba Zaburi anafananisha watoto hawa kama mshale. Watu wote tunajua mshale ili uweze kulenga ni lazima unolewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima watoto wetu wanolewe, lakini ili mshale uweze kupiga mahali penyewe ni lazima utegemezwe na uelekezwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wanatutegemea sisi, tuwajenge kiakili, tuwafundishe kufanya kazi toka utotoni, lakini tuwajenge kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto tulibebwa tukiwa dogo mgongoni, kweli si kweli? Lakini leo hii unamwacha mtoto na house girl, si ndio? Atajuaje imani? Juhudi unazozitumia kumtafutia shule nzuri, fanya juhudi hizo hizo, njoo na mtoto mgongoni nyumbani mwa Bwana, azoee ibada. Muda ukifika mpeleke Sunday school. Kuna watoto wako hapa wadogo hawawezi kusikia mahubiri, mpeleke Sunday school ili afundishwe, ajengewe imani. Lakini pia kuna eneo ambalo tunalisahau, kujenga hisia chanya ya watoto. Na kujenga hisia chanya ni lazima tuhakikishe watoto wetu tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunalalamika katika ndoa hakuna upendo, kumbe wameharibikia wapi? Utotoni. Kama hawajapata upendo kutoka kwa mzazi, atawezaje kupenda mume wake au mke wake? Mungu atusaidie. Ni lazima kila anachofundishwa atakiweka kwenye matendo. Na sasa hivi wanawake, Mungu atusaidie, kuna wimbi la wanawake hawataki kunyonyesha. Wanasema ni lazima kuendelea kuwa saa 6. Endelea kuwa saa 6, hawataki kunyonyesha. Kumbe wakati unanyonyesha mtoto ndipo anapoona upendo na usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati ni kumpa ile chupa tu, mpe chupa ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watoto pia wanahitaji kuthaminiwa, kupendwa, kuthaminiwa. Watoto hatuwathamini, ndio maana wanazurura zurura mitaani. Wababa, Mungu atusaidie pia. Kuna watoto hawajui baba zao wako wapi. Sijui kama kuna wababa ambao watoto wao wako hawajulikani. Kama hajulikani, mlete nyumbani kwa mlee. Bwana Yesu asifiwe. Umthamini mtoto, lakini pia mtoto anahitaji kuheshimiwa, kuthaminiwa, kuheshimiwa. Unajua, mara nyingi tunafanya mambo tunaibisha watoto, kumbe na yeye akikua anaaibisha. Mara nyingi tunapiga watoto hadharani, lakini wanasema si vizuri. Ukitaka kumwadhibu mtoto huwa mnampeleka chumbani, unamchapa. Hata mimi nafanya, lakini Mungu anisaidie. Sasa Mungu atusaidie, tunapotaka kuadhibu tusiwavunjie nini? Heshima. Lakini watoto wengine wanafikiri kuadhibiwa ni kipigo tu kila wakati, kipigo tu. Akifanya kitu piga. Akiwa mkubwa atampiga mke wake, akiwa mkubwa atampiga mume wake, kwa sababu anajua kila adhabu ni nini? Ni fimbo. Wakati mwingine tunapaswa kuongea nao na kuwaelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine kuhusu hisia, wanatakiwa kukubaliwa. Kuna watoto wamekataliwa kwenye familia. Mungu atusaidie. Hawana sei, hawana kitu chochote.
Lakini watoto wanahitaji kulindwa. Mwambie mwenzako anahitaji kulindwa. Tuko masaa 24 kwenye vibarua, si ndio? Tunachoma mahindi jioni, tunauza mboga, tunahangaika. Lakini neno la Mungu linasema tunatabika, tunakula chakula cha tabu, lakini Mungu humpa mpenzi wake nini? Usingizi. Wapendwa watu wa Mungu, tunahitaji kuwalinda watoto juu ya ukatili, kuwalaza mchanganyiko sio. Ukatili umeenea kwa sababu hakuna ulinzi. Hakikisha ulinzi wa mtoto wako na mambo mengine. Vijana tuwaeleze mabadiliko ya hali. Kuna ndoa za jinsia moja. Mwambie kijana wako ni sumu. Mwanamume kumwoa mwanamume ni sumu, ni mwiko na vitu hivyo kama hivyo. Wapendwa watu wa Mungu, Bwana ndiye anayetuwezesha. Tutaweza kupunguza ukatili katika jamii na kuweza kujenga jamii inayompenda Mungu, inayomheshimu Mungu, inayomthamini Mungu, inayolindwa na nguvu za Mungu pale ambapo tutafanya mambo haya. Tuanze na Bwana, tulinde na Bwana, tumtegemee Mungu. Uwe na uhakika kuwa atakutana na kila hitaji tulilo nalo. Pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Tumupe Yesu Kristo nafasi ya kwanza, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yetu. Familia zetu zitapokea baraka na ulinzi kwa Mungu ikiwa tutamtanguliza na kumupa nafasi ya kwanza yeye aliye njia, kweli na uzima. Mungu mwenyewe azidi kutuwezesha ili tuone ukuu wake maishani mwetu. Tumkabidhi mambo ya nyumba zetu ili yeye mwenyewe atusaidie na kutuwezesha. Kama kumalizia na sala yetu, tutasimama tutamke baraka zinazotoka kwenye Zaburi ya 128. 128, neno la Mungu linasema, heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama mishale msituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, naam ukaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli. Amen. Tukae.
Tunamshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye amesema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wake, naye mwenye masikio ya kusikia na alisikie neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa. Tunawakaribisha wale ambao wamejiandaa kutoa shukrani za pekee, wale ambao wamejiandaa kutoa mafungu yenu ya kumi. Karibuni katika madhabahu ya Bwana, mpokee baraka anazokusudia Mungu kwa ajili yenu pia ibada hii. Wimbo namba 190 fungu la kwanza na la pili.
Baada ya kutafakari na kuona wema wa Mungu katika maisha yenu, mmefika ili kuomba ulinzi na baraka kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa tena asubuhi ya leo Mungu amenipa kibali nifanyike kuwa kinywa chake kuzitamka ahadi zake za ulinzi na baraka juu yenu na uzao wenu. Sikieni sasa maneno ya Mungu ambayo ndio ahadi yake. Nasoma Zaburi ya 138. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunia nguvu. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, na wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida utanihuisha, utanyoosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako usiziache kazi za mikono yako. Bwana atende na kuzidi katika maisha yetu. Amen. Na tumuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakusifu na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa wema wako na fadhili zako maishani mwetu. Mbele ya madhabahu yako wamefika watoto wako wakiwa na shukrani zao, wakiwa na sehemu ya kumi ya vile ulivyoweka mikononi mwao. Ee Mungu, wamefika pia wakiwa na hoja zao zenye nguvu. Nami mtumwa na mtumishi wako nainua madhabahuni pako nikikusihi uwape neema kwa ajili ya madhabahuni, si vipawa na vipaji tu, lakini pia maisha yao, miili, roho, akili na nafsi, viwe dhabihu iliyo hai takatifu machoni pako. Ee Mungu, ukaweke ulinzi katika maisha yao na kazi zao na uzao wao. Ee Mungu, ukawabariki wanapokwenda kutumika tena na kuwaruhusu kutumia vilivyobaki nyumbani ifanyike kuwa baraka. Ee Bwana, sio hawa tu, lakini watoto wako wote walio katika nyumba yako wanahitaji neema yako, wanahitaji ulinzi wako, wanahitaji baraka zako. Usimwache hata mmoja, Mungu, shughulika naye. Na wale ambao ni wadhaifu katika miili ukawaponye kwa uwezo wa nguvu yako, na wale ambao ni mahangaiko katika nafsi, Mungu ukawahuishe tena, na wale ambao wana migogoro katika familia zao, Mungu kaleta amani kama ulivyosema, unabariki nyumba zetu. Na wale ambao Mungu hawajapata baraka za watoto, kafungue matumbo na viuno vilivyofungwa na kuweka mikononi mwao baraka za watoto. Na wale ambao wanatamani kupata wenzi wa maisha, Mungu usiwanyime. Na wale ambao Mungu wanahitaji kuanza biashara mpya au kupata ajira, Mungu kaleta upenyo katika maisha yao. Na yale yote ambayo watoto wako wamekuja nayo Mfalme, kwa kuwa umekunjua mikono ukisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na nitawapumzisha. Waende kwa nani mwingine isipokuwa ni kwako peke yako Mfalme. Sikia maombi yao, sikia kilio chao Mfalme. Hata wale walioandika maombi yao na kuweka kwenye sanduku la maombi, Mungu tunakuomba, kwa kuwa umekuandikia wewe, hujamwandikia mwanadamu. Wewe uchunguzaji mioyo na viuno, ujuaye haja za kila mmoja, ukawakirimia kwa kadri ya mapenzi yako, ee Bwana. Na kusihi Mfalme wetu na kuongoza watoto wako wanapoondoka katika nyumba yako, waondoke wakiwa na ulinzi kutoka kwako, waondoke wakiwa na baraka zitokazo kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunakuomba ukirimie hayo, na la tuyatamka utupe kwa neema yako, kwa tumeomba katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen. Na sasa upokee baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu wa majeshi akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakupajia kwa jina la Mungu Baba, Mwana
Kwa hiyo tukusihi apokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Roho Mtakatifu uliyeko daima na kanisa lako, tunaomba tujaze sisi wa usharika wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, tunaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaombea viongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wengine wa idara na vikundi. Wape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunaombea wazazi wote, kwa wale watoto wao wakuwe katika neema ya ubatizo wao kwa kujua wewe, na tunaombea wote wenye shida za kiroho na za kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane na watoto yatima wenye huzuni na taabu, ni pamoja na wagonjwa. Na hasa tunaombea wagonjwa walioko katika ibada hii, walioko majumbani, walioko hospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wenye nguvu waguse na kuwaponya kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo tusikie. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi, pokeeni baraka. Bwana Mungu akubariki akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake. Baraka hii nakutakia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ee Bwana, uyasikie na kuyakubali maombi yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka sasa, tutatoka tukiimba wimbo namba 158.
Atubariki baraka za rohoni na baraka za mwilini.
Yesu Kristo anasema pasipo mimi hamwezi neno lolote. Tuanze na Bwana, tulinde na Bwana, na baraka zake ziendelee kutawala nyumba zetu. Tusi neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele.
Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Karibuni tena Jumapili kwa ibada nzuri.
Mengi.